Karibu kwenye kijiwe chetu. Leo kwenye kategoria yetu ya wazo la dhahabu niko na mzee hapa. Mimi mtangazaji wako naitwa Masalu. Ningependa mzee na yeye ajitambulishe mwenyewe kwenye kijiwe chetu cha dhahabu aweze kutolea wazo la dhahabu. Karibu mzee.
Bwana nakushukuru na mtangazaji. Mimi maarufu naitwa Shefu, mmoja Shefu, ni mdau maarufu. Kwa nashukuru leo umekaribishwa hapa katika kijiji chako.
Bwana Chofu, samahani kidogo. Ni bwana, leo nimekuita kwa sababu kuna mdau ambaye anafuatilia vipindi vangu alinifuata DM, aliomba ushauri. Kwa hiyo mimi natoa sana ushauri, lakini nikatamani leo tupate ushauri wa mtu ambaye amekuzidi. Maana wanasema kila kijiji kina wazee. Kwa hiyo nikatamani nipate mzee ambaye anaweza akampa kijana mwenzangu ushauri ambao mimi ningeweza kumpa, lakini naamini mzee anaongoaga anatoa bora kuliko mimi. Ndio maana leo nikakualika mzee wangu ili unisaidie kumpa kijana mwenzangu ushauri, maana kuna mtu mimi amenifuata DM ameniomba ushauri, kwa maana kwamba anadai kwamba walikuwa na nyumba yao ya ulisi, sasa wamefanikiwa kuuza, kwa hiyo ana kiasi kidogo anacho. Kwa hiyo sasa hofu yake, wanasema hela ulisi na waga idumu. Kwa hiyo anataka awa prove wrong watu wanasema hela ya ulisi haidumu. Kwa hiyo alikuwa anajaribu kuniuliza ni biashara gani ambayo anaweza akafanya ikalinda mtaji na akapata maendeleo. Kwa hiyo sasa mimi nimewaza waza vitu vingi, lakini nikaona leo nishawaza sana, nishasema sana, lakini leo nimetamani kumwalika mtu kwenye kijiwe cha dhahabu aje kutoa wazo la dhahabu kwa huyu kijana mwenzangu, ili liwazo alifanyie kazi liweze kumpa maendeleo. Kwa hiyo mzee wangu, karibu.
Asante. Unajua kwa mara nyingi inapokuwa unapopata hela matarajio ni kupata hela nyingi, lakini kitu kibaya zaidi ambacho kinatokea ni aina ya biashara.
Sahihi kabisa.
Na unapokuwa mtu kama si mfanya biashara halafu ukapata hela unataka kuizalisha, kitu cha kwanza ambacho kwa mimi ushauri wangu na ambacho nakiona, ufanye biashara isiyooza.
Yeah. Kijana mwenzangu, kwa makini maneno haya, manake usije ukasema hujaambiwa. Ndio maana nimekuitia mzee akwambie umsikie. Mzee, tuendelee.
Ufanye biashara isiyooza. Zipo nyingi biashara hizi, mfano ardhi. Ardhi kwa kawaida huwa inachukua thamani siku hadi siku, maana thamani yake inakuwa. Kwa hiyo kama utakuwa na kiasi fulani cha hela ukaweza labda kununua kutokana na hela yako, aidha eka moja, eka mbili, ukawa ile sehemu umeimiliki, ukachukua na vibali kupitia katika utaratibu husika wa serikali, ukakata viwanja.
Yeah.
Nina hakika hapo labda ni wewe mwenyewe kwamba unachokipata ukitumie vibaya, lakini biashara ambayo inakwenda, biashara ambayo iko nyepesi, biashara ambayo ina faida. Kwa sababu kwa mfano unaweza ukanunua labda ekari moja. Ekari moja kwa maisha yetu sisi tunavyojua ya mtaani na nyumba zetu hizi za Kiswahili, pale vinatoka viwanja si chini ya 16,
16.
si chini ya viwanja 16.
16.
Sasa eka moja unapochukua sehemu ambayo katika mji mpya haivuki milioni 10, na kama itakuwa iko katika sehemu nzuri itakuwa ni sana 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 milioni 15. Na katika viwanja 16 umeuza bei ya chini ni milioni 2.5. Kwa hiyo 16, hebu nisaidie hesabu hapo kidogo.
Manake hapo yani kwa roughly kuna sababu viwanja 10 tu peke yake ni milioni 25. Kwa hiyo manake hapo kuna milioni kama 30 na kitu hivi.
Kama sasa na kitu. Sasa pale fanya kama milioni 3 umetoa kwa ajili ya kusafisha, kukatisha, umeelewa vizuri. Na katika yale mazingira ambayo tunaweza kusema labda kutakuwa na watu ambao yani umechanganya na ule usafiri wa kwenda na kurudi, labda kutakuwa na mtu pale umemweka natumia, kwa sababu hii biashara sidhani kama unaweza ukachukua miezi miwili hujamaliza.
Kwa hiyo nataka kuniambia viwanja 16 miezi miwili vinaisha?
Vinaisha mara moja. Inategemea tu eneo gani umechukua, kwa sababu kama utachukua mbali sana, maanake hata kukipata ile heka ile utaipata kwa bei ya chini, na wewe nawe ukiuza chini nayo haikai. Kwa hiyo ni biashara ambayo mimi naiona kwa haraka haraka. Zipo nyingi, lakini kwa leo tunaona bora ni Saidieni kwa biashara hii.
Bwana kijana mwenzangu ulionifuata DM. Na mimi nimemsikiliza mzee vizuri, mimi nanukuu tu kwa sababu yeye ameshanena kamara, Wazalamu wanasema. Kwa sababu tumepiga hesabu ya haraka haraka, lakini nimetuliza vizuri, inaenda hadi milioni 40. Kwa sababu kama eka viwanja 10 manake kwa milioni mbili mbili na nusu manake inaenda milioni 25. Kwa hiyo na hivi sita vingine ukija kujumlisha inaenda kama milioni 40 na something. Kwa hiyo kama umenunua ile eka milioni 10, labda umetengeneza ile eneo, fanya mazingira yote kuweka sawa, njia nini, inaweza ikafika labda milioni 10 tena, ufanye milioni 20 umetumia. Tambua kuna milioni 20 nyingine imebaki. Kwa hiyo kijana mwenzangu ambaye ulinifuata DM, nimekujibu wewe na nimewajibu wenzangu wengine ambao pia walitamani kuniuliza hawakupata hiyo nafasi.